Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu popote ulipo, nikukaribishe katika tafakari ya neno la Mungu. Tutakuwa na neno ambalo litakuwa na kichwa kinachosema mtu mwenye maono. Mtu mwenye maono. Takuwa pamoja nami Lydia Kagisa, karibu fuatane nami. Neno letu tutalipata kwenye kitabu cha Yoeli 2 mstari wa 5 mpaka mstari wa 8. Yoeli 2 mstari wa 5 mpaka wa 8 ndipo mistari yetu inayotuongoza inapatikana hapo. Neno la Mungu linasema katika Yoeli 2:5 mpaka 8, anasema kama mshindo wa magari ya vita juu ya vilele vya mlima ndivyo warukavyo, kama mshindo wa miali ya moto ilapo mabua makavu, kama mashujaa waliopangwa tayari kwa vita. Mbele yao watu wanaohangaika, nyuso zote zimegeuka kuwa nyeupe kwa hofu. Upiga mbio kama mashujaa, upanda ukuta kama watu wa vita, au huelekea mbele kila mmoja katika njia zake. Au huelekea mbele kila mmoja katika njia zake. Upiga mbio kama mashujaa, upanda ukuta kama watu wa vita, na huelekea mbele kila mmoja katika njia zake, wala hawapotoshi safu zao, wala hawapotoshi safu zao, wala hapana mmoja asukumaye mwenzake. Huendelea mbele kila mmoja katika njia yake, hujifanyizia njia zake kwa nguvu kati ya silaha, wala hawaachi kuifuata njia yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Pendwa mtazamaji wangu, nimesema neno linasema, kichwa chetu cha somo kinasema mtu mwenye maono. Mtu mwenye maono ni mtu wa namna gani? Hapa Yoeli anatuambia hivi, nataka tunisome mstari wa 7, anasema upiga mbio kama mashujaa, upanda ukuta kama watu wa vita, au huelekea mbele kila mmoja katika njia zake, wala hawapotoshi safu zao, wala hawapotoshi safu zao. Hawahangaiki na vitu vingine, wao wanapiga mbio juu ya kile kitu ambacho amelenga. Ahangaiki huku na huku, ahangaiki sijui fulani kanisema, ahangaiki sijui fulani amefanyaje. Yeye ana focus kwenye jambo lake moja. Huyo ndio mtu mwenye maono, na ndio maana anasema hawapotoshi safu zao, wala hapana mmoja amsukumaye mwenzake. Mtu ahangaiki na mwenzake. Nyakati tulizo nazo kuna vitu vinapita mpaka unashangaa na unajiuliza maswali. Kila mmoja, kama ambavyo niliwahi kufundisha kwenye somo moja nikasema, kila mmoja ana kitu cha kwake, kila mtu ana kitu ambacho aliitiwa, kila mmoja Mungu amempa kitu cha kwake. Mimi siwezi kuwa wewe na wewe huwezi kuwa mimi. Tunaweza wote tukawa wainjilisti, tunaweza wote tukawa tuko walimu, tunaweza wote tukawa manabii, tukawa mitume, lakini kila mmoja kuna kitu ambacho kinamtofautisha na mwingine. Lakini pamoja na hayo, unajikuta mtu anakuwa mtu wa kumsukuma mwingine. Kwa nini huyu? Au atamani mwingine asogee. Huyu anasema mtu mwenye maono anasema hivi, mstari wa 8 anasema wala hapana mmoja amsukumaye mwenzake, uendelea mbele kila mmoja katika njia zake. Usihangaike na watu wengine wa pembeni, nyoosha kwenye njia zako, kwenye kile ambacho Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Na unakuta mwingine amekuzidi kwenda kiuwezo, amekuzidi kifedha, amekuzidi kielimu, amekuzidi hata kimaisha tu ya kawaida, lakini anahangaika na wewe, anapambana na wewe. Mtu mwenye maono, hata kama huyu anayekusukuma unaona yuko juu, isikutetemeshe. Wewe focus kwenye jambo lako, usihangaike na huyu mtu wa pembeni. Ukiangalia kwenye kile kitabu cha Mwanzo, tunajuaga sana hizi habari za Yusufu na ndugu zake. Neno la Mungu huwa linasema walipomuona toka mbali, walimuona toka mbali. Ina maana hawa wanaomuona toka mbali, yeye huyu ni kijana mdogo, hawa ni kaka zake ni wakubwa, tayari wako kazini, tayari wana maisha yao. Huyu bado ni kijana mdogo, lakini wanapambana na kijana mdogo, wanamuona toka mbali. Neno maana yake nini kusema kwamba walimuona toka mbali? Waliiona kesho yake, waliona huyu mtu anaenda kuwa nani kesho, wanaona kwamba atakuwa bora zaidi yao, wakaanza kupigana naye, wakaanza kupambana naye mpaka lengo la kuhakikisha wanamuua. Lakini Mungu anayelinda kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya mtu hakuruhusu afe, ila walikuwa ni daraja wakamfikisha kwenye ile hatima. Nasema nini mpendwa wangu? Unaweza ukasema mbona unatuambia habari za Yusufu na wakati unaambia habari za maono?
Kila hapa amesema hakuna msukumaye mwingine, hakuna anayeshindana na mwingine. Wewe simama na kitu cha kwako, simama hapo, usiwe mtu wa kuona mle kafanya kile na mimi nifanye. Mbona kile naona kama kile ndo kinaingiza hela, hata kama cha kwako leo hakiingizi hela, unaona nini kesho? Unaona nini juu hicho unachokifanya leo? Leo hii unapata 500, kuna mwingine anafanya biashara anapata 100,000, anapata milioni. Wewe unapoenda kuuza unafunga na 10,000 kwa siku. Usipambane kwenda kusema ngoja nibadilishe nifanye kama yule anayeuza akapata 100,000. Pambana na maono yako, usisukumane na wengine wanaokusukuma. Hakikisha wewe usipambane nao, nyosha njia zako. Bwana asifiwe. Anasema hakuna msukumaye mwenzake, uendelea mbele kila mmoja katika njia zake, ujifanyizia njia zao kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema tangu enzi za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Njia zako lazima ujifanyie kwa nguvu, sio kwa ulegevu. Sije ukafikiri mambo makubwa na mazuri yatatokea kwako kirahisi rahisi. Hapana, anajifanyia njia zake kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kati ya silaha wala haachi kuifuata njia yao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtu mwenye maono ahangaiki na hivi vitu vya pembeni. Yeye ana focus kwenye njia yake, anahangaikia na kesho yake, anahangaika na maono yake, anahangaika na kile ambacho anakiamini, anahangaika kuhakikisha hiki ninachokiamini niongeze maarifa. Nasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hakikisha hicho kitu ambacho unaamini kwamba hiyo picha unayoiona kubwa ya kesho ambayo Mungu anakuonyesha leo hii inaonekana kama ngumi, lakini kesho ni wingu zito, ni mvua ya baraka inanyesha. Itanyeshaje? Hakikisha leo hii una focus kwenye hiyo njia, usisukumane na watu wengine. Bwana asifiwe. Kuna sifa chache tu ambazo mtu mwenye maono anakuwa nazo. Mtu mwenye maono sio mtu wa kuridhika na vitu vidogo. Bwana asifiwe sana. Leo hii wanaweza wakawa wanakupigia makofi, wanakushangilia, unafanya vizuri, kwa kweli umetufurahisha, kwa kweli biashara yako nzuri. Usibweteke na hizo, afadhali umefanya vizuri. Huyo mtu mwenye maono aliziki. Kila siku mtu mwenye maono anataka kufanya zaidi na kwenda mbele zaidi. Bwana asifiwe. Mtu mwenye maono, sifa ya pili, apotezi muda. Ndio maana hapa ametuambia, anasema hapana amsukumaye mwenzake, apotezi muda kuhangaika na hivi vitu vingine vya pembeni. Yeye anahangaika na kesho yake kwamba itakuwaje, nitafikiaje ile ndoto, na hiyo picha kubwa nayoiona nitaifikiaje. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye maono anasema lazima uwe mtu wa kufanya zaidi ya wengine. Bwana asifiwe sana. Labda hapa nisome kwenye kitabu cha Mathayo. Ngoja nisome huu mstari wa Mathayo 41. Mathayo 5:41. Mathayo sura ya 5 mstari wa 41 anasema hivi. Anasema, na mtu atakayelazimisha mwendo wa maili moja nenda naye mbili. Atakaye kulazimisha maili moja nenda naye maili mbili. Fanya zaidi ya kile. Ukitumwa kilo 1 piga kilo 4. Ukitumwa kilo 4 piga 8. Huyo ndio mtu mwenye maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe mtu wa kawaida. Wakisema sisi tutafunga siku 10, wewe useme nitafunga 20. Wakisema nitafunga 20, useme mimi nafunga 50. Fanya zaidi ya wengine. Kule kwenye zaidi ndiko kunako kuja kuleta tofauti, ndiko kunakotofautisha, na kwa sababu katika vile vitu vya zaidi kuna maarifa zaidi, kuna maono zaidi ambayo umeyapata tofauti na hao wengine walioishia moja. Nasema atakaye kulazimisha maili moja nenda naye mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu mwenye maono anafanya vitu zaidi. Kwa mfano, naweza nikatoa mfano wa Yusufu. Yusufu ametolewa gerezani, anaenda kutafsiri ndoto, lakini alipofika kwenye kutafsiri ndoto akatoa na ushauri nini kifanyike, na maana alifanya zaidi. Tunarudi kwa Rebeka ambaye ni mke wa Isaka. Huyu aliyetumwa mfanyakazi wa Ibrahim aende kumtafutia mtoto wake mchumba. Huyu amesema, na unaweza ukanichotea maji ya kunywa? Akasema nitakuchotea wewe na ngamia zako nitazinywesha. Kwa hiyo anafanya, mtu mwenye maono anafanya zaidi ya kile alichokuwa amepangiwa kufanya. Nikushauri mtu wa Mungu, kuwa mtu mwenye maono. Tutafurahia matunda, tutafurahia wema wa Bwana, maana Mungu naye anatamani tufanye vitu zaidi ili aweze kudhihirisha ukuu na uweza wake katika maisha yetu ya kila siku. Mungu akubariki, nikutakie siku njema, na Mungu wa mbinguni awe pamoja nawe katika kutafakari neno hili. Amen.